Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vyama vya upinzani bado vinaendelea kupoteza wanachama wake na vigogo wao wakubwa tu, wengi wao wakitimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa vyama ambavyo vinaongoza kwa kupoteza aidha wabunge ama madiwani na viongozi wao wengi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambacho tunaarifiwa kwamba wengi wa wabunge, madiwani na wanachama wa kawaida wanakimbilia CCM kwa sababu ya kuunga mkono juhudi na kazi nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Sasa sikia nikupe taarifa nyingine ndugu yangu. Kuna diwani mwingine amejiuzulu. Huyu anatokea kule kwenye kata ya Roma Mafinga pale. Ameandika barua yake ambayo Gilly Bonny Online TV tumeipata ile ya kujiuzulu, na ndio taarifa ambayo pia ameitoa kwa umma. Anaitwa Juslist. Yes, P Kisoma, yeye amejiuzulu. Barua yake hiyo anaiandika kama inavyoonekana hapo, Juslist P Kisoma, sanduku la posta hilo Mafinga, hiyo tarehe ndio hiyo hapo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Mafinga, sanduku la posta hiyo Mafinga. Ndugu, yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi yangu ya udiwani wa kata ya Roma Mafinga. Kichwa cha habari cha husika: kutokana na kutingwa na majukumu ya kifamilia ambapo nimeona nimeshindwa kuwatumikia vyema wananchi wa kata ya Boma Mafinga walionichagua kwa kunipigia kura, ninaomba kwa barua hii kukutaarifu kuwa sintaendelea, ninajiuzulu rasmi nafasi hii ya udiwani. Natumaini kuwa barua yangu itapokelewa na kufanyiwa kazi kwa kadri ya utashi na sheria za nchi. Ninaomba niwatakie majukumu mema, na kwa barua hii nimeaga rasmi. Wako katika kujenga nchi. Saini yake ndio hiyo hapo, diwani kata ya Boma, sanduku la posta hilo leo Mafinga, anaitwa Juslist Kisoma, GP Kisoma. Nakala hiyo hapo imeenda kwa mwenyekiti halmashauri ya mji wa Mafinga, katibu wa CHADEMA mkoa wa Iringa, alafu mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Mufindi na mwenyekiti CHADEMA jimbo la Mafinga mjini. Sawa bwana, barua yake ndio hiyo hapo. Umenisikia vizuri? Yeye ameamua kujiengua. Lakini mbona sababu yake hii ni ndogo sana, isaina mashiko. Yaani kwa sababu za kifamilia. Kwani wakati anachaguliwa kujua kwamba ana majukumu ya kifamilia? Tuseme uchaguzi ukarudiwa pale, yani sababu I say ni ndogo sana, yani haina mashiko. Lakini mwisho wa siku ameamua kujiuzulu na CHADEMA anapata pigo jingine, na kama ambavyo inaonyesha, dalili zinaonyesha ama takwimu zinaonyesha katika siku za karibuni katika jimbo fulani au kata fulani, kiongozi anapojiuzulu ama kufariki, CCM huwa wanashinda. CCM wanashinda kwa mujibu wa Humphrey Polepole, anasema siasa ni sayansi na wao wanatumia sayansi kushinda. Lakini upande wa pili wa CHADEMA wamekuwa wakilalamika kwamba wanachezewa rafu na CCM, lakini mwisho wa siku unapata jibu moja kwamba CCM ndio ambao huwa au hayo majimbo. Maana ni kweli kwamba ukizungumzia tu ishu ya mtaji wa wanachama, Chama cha Mapinduzi CCM katika kipindi hiki cha Rais Daktari John Pombe Magufuli kimefanikiwa kupata mtaji huo kiukweli kabisa, kwa sababu kimefanikiwa kupokea takribani wabunge 10 wakitokea upinzani. Sawa bwana, wabunge 10 wamejiuzulu wakitokea upinzani na CCM imeshinda huko kote. Tutaanza na nitakukumbusha kadhaa hapa. Kuna Maulidi Mtuli wa Kinondoni, Abdalla Mtolea wa Temeke, Ukonga kuna Mwita Waitara, sawa Pale Monduli kuna Julius Kalanga, pale Babati kuna Pauline Gekul, pale Simanjiro kuna James Olemilia, kule Liwale kuna Zuberi Kuchauka. Haya, na maeneo mengine mengi ambayo pale Hai kuna Godwin Mollel, sawa, pale Siha kuna Godwin Mollel naye alitangaza kujiuzulu na wengineo. Idadi yao jumla ni 10, lakini na madiwani zaidi ya 150, zaidi ya 150 wakitokea vyama vya upinzani wenyewe pia wamejiuzulu na kutumikia chama kikuu tawala, chama tawala hiki, Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukimweka na Nassari ambaye yeye alivuliwa ubunge na ofisi ya bunge kupitia kwa Spika Job Ndugai kulingana na utoro bungeni anakamilisha jumla ya wabunge 11 ambao wameondolewa kwenye nafasi, wameondoka, na Nassari yeye peke yake ndiye ambaye ameondolewa kwa sababu ya uzembe wa utoro bungeni kwa mujibu wa spika. Alijitahidi kwenda mahakamani kupigania kiti chake cha ubunge, lakini bahati mbaya mahakama, bahati haikuwa kwake. Kwa hivyo mahakama ikaunga mkono uamuzi wa spika kwa sababu spika alifuata vifungu vya sheria na kanuni za bunge kumuondoa. Kwa hiyo Nassari akawa ameshindwa. Amesema atakata rufaa, lakini tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeshatangaza kwamba tarehe ya uchaguzi ni tarehe 19 Mei. Kwa hivyo jimbo liko wazi na uchaguzi utafanyika pale. Kuna taarifa za chini chini kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimegomea kushiriki kwenye huo uchaguzi. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, kuzungumza na viongozi wa CHADEMA ili waweze kutuambia hilo. Lakini kikubwa ndo hicho, ni pigo jingine hilo kwa CHADEMA na upinzani kwa ujumla. Kwa upande wa upinzani wenyewe wamekuwa na mtaji, waliokuwa na mtaji mwingi wa wanachama ni ACT Wazalendo, na hii ni majuzi tu mara baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka CUF na kisha kujiunga na ACT Wazalendo. Amepokea zaidi ya wanachama wapya 125,000 ambao ni wengi sana kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani hata mwezi mmoja hujaisha, katika kipindi kifupi sana wenyewe wamefanikiwa kupata huo mtaji wa wanachama. Wengi wao ni kule Zanzibar, wakiwemo akina Maalim Seif Sharif Hamad, akina Duni Haji, unaona, na viongozi wa juu kabisa waliowahi kuwa viongozi wa juu serikalini kule Zanzibar na chama cha wananchi CUF ambao wamejiunga na ACT Wazalendo. Kwa hivyo kwa upande wa vyama ambavyo vinajivunia mtaji wa wanachama ni viwili, Chama cha Mapinduzi CCM, sawa, alafu na ACT Wazalendo katika engo hii ya maama. Lakini sawa bwana, CHADEMA kidogo hajapata watu wengi sana msimu huu, tofauti na vile ambavyo ilikuwa kukaribia karibia uchaguzi wa mwaka 2015. Walifanikiwa kuwachukua kina Lowassa, kina Mheshimiwa Frederick Sumaye na vigogo wengine waliokuwa wa CCM na nini, lakini sasa shilingi imegeuka upande wa pili, wao sasa hivi wana lose, wenzao wana gain. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.